Wife. Hey. Kumbe Cindy alikuwa group. Cindy alikuwa kwa group, si tulikuwa naye huko. Tulikuwa na Cindy mpaka tukiuliza nguo ni gani, tulikuwa na Cindy huko. Hata hakuna Cindy alifukuzwa, Cindy hakufukuzwa. Na najua hata Cindy hakuwa anajua. Cindy angejua angekuwa huko wa kwanza. Oh, ama ya kwata. Unajua hata Cindy alikuwa anataka Zack. Unajua Zack ni America. Zack ni America. Pesa. Pesa. Hapo kuna pesa. Mnakumbuka ile siku akina Ndegwa walienda Kisumu? Ile siku Cindy alisema alikuwanga pe brother ya Ndegwa. Mnakumbuka ile siku walienda Kisumu na akina Geoffrey? Hiyo siku mpaka walilala kwa hoteli ya Zack. Zack ako na hoteli. Hey Hana, shikilia hapo hapo. Hoteli kubwa hivi inakaa Pan Africa Kisumu. Malilala huko. Malitumiwa pesa mingi. Nakwambia, si mulisikia Cindy akisema makiwa mlevi. Hey, Zack ni pesa. Nigithii hau. Mimi nawaambia nyinyi watu waomoke. Nawaambia mimi hata isipokuwa ni virusi, isipokuwa ni virusi. He. Watu mako mamilionea huku ndani na si pesa kidogo. Hiyo mabirthday mnaona mabirthday. Mnakuwa karibu milioni. Unajua hapo ni karibu milioni. Hapo ni karibu milioni. Mlikuwa kama Samir. Leo ni arathia akiuhigaga uyu, athia akiuhigaga uguo. Ghana Benta ningekuwa huko ningesema Ngai akurathime na akuongerere ugi, uendelee kuwa mrefu. Athia ukiendagwo ni andu na andu a Amerika, uendelee ukipendwa. Hiyo ni kama birthday 1 million. Lakini ukiambia Nyakware, Nyakware anaona tu ako na mbaba, anamleta huko anamweka kwa story ya masuruali. Surely mtu kama huyo unamweka kwa mastori ya masuruali. Eh? Uncle. Yo! Yo! Uncle. Uncle, nasikia katiba ilienda aje? Usuli mimi bado wewe ni uncle. Huku shemeji, huku shemeji. Hiyo ndio usuli ya watu ya chai. Hiyo ndio usuli ya watu ya chai. Huku Samira akikuja anakuta mimi ni uncle. Mimi ni brother ya Hana. Ukikuja huku kwingine mimi ni brother ya nani? Mimi brother allowance haitoki. Brother allowance hayuko affected. In row. Hey, mumenitania. Mumenitania. We, brother in law. Hapo hakuna kushomoka. Nikisikia maanko sao lazima wakulie. Maanko sao lazima wakulie. Hivyo ndio niliweka mpaka Wood. Mpaka Wood nilimwambia wewe mimi ni shemeji mkubwa. Niambia mimi ni shemeji mkubwa. Hapa ukikuja unafanya hivi unapaga, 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 unapaga. Eh? Tuko Pacific Hotel. Wewe washeni hiyo maneno. Washeni hiyo maneno. But anyway, Uncle Zack, Uncle Zack, mtu asikupage na mimi nawapatia baraka. Anyway, mtu akiwenye anataka kuenda, watu maende, watu mapendane. Watu mapendane, watu maende kwenye mataenda. Hii TikTok ni ya watu kusocialize. Hakuna mtu ako na monopoly ya hii TikTok. Kila mtu ako free. Wamekuletea mushene. Wamekuletea mushene. Wamekuletea mushene. But I think that is now, look at now this. Hata mtu anafurahia. Hata ukitumia mtu kwa kitu unafurahia, unaona yes. Unaona mtu wako anaheshimika, manafanya birthday manawekwa kwa gazeti. Manafanya birthday manawekwa kwa gazeti. Lakini sasa hata nyi wasichana kila siku nawaambiaga hapa mkuje lesson. Don't I teach you? Don't I teach you? Siwafundishagi vile ya kukaa na hawa wanaume ya Amerika. Siwafundishagi siku. Don't I teach you what to tell them, what not to tell them? Sishindagi hapa nikiwaambia up Zack. Ona mwingine anataka kuiba mwingine bwana. Haibiagwi ukiap. Kama kikibeki. Kikibeki lazima hata uingie level 5. Huwezi kuwa level 1 alafu unasema hapo sasa hata ona eka profile picture mam toka level 1, jifanye hata uko na kakitu wetu wewe nako. Ukikuwa level 1 ataona wewe tu unataka kakitu. So soga. Unafika hata level 10 mtu anajifanyaga ako nako. Huona akifanya kina JB wanafanyaga. Hawa sisi wenyewe tunachezaga game. Nyinyi deep down your heart mnadhani mimi naweza afford level 25. Lakini you have to have it. Ndio hata Nyambura akikuja na kuambia ukuje match yangu, you know you have to fake kitu kiasi iko na ka blue profile picture. Sasa uko level 1 alafu shida ukicopy paste.
Hiyo kucopy paste inatumaga mpaka mnawekwa chini ya maji. Unawekwa chini ya maji. They are not gotten that way. Lazima uoge kidogo, ufanye hivi. Unaona Hana, lazima anapaka Carolite. Carolite kidogo, shine. Fanya hivi, kaa hivi. Ukienda ma birthday, shine. When you shine, the best will see you. When you become the best in a platform or the best somewhere, when you come the best of the best, the best of the best will see you. Nobody wants to nini. Hasa ukishu unashukua nyakwara, analeta suruali kwa TikTok. Suruali, mnanilogea bwana, mnaniingia kwa bafu, mnachukua suruali zangu. Who wants those? Who wants that? Sasa hiyo chai unaona hiyo inamaanisha mna match na mali safi. Unajua pia, you know, you attract what you do. Unaona mtu kama nani, mtu kama huyu anaitwa nani, huyu anatembeaga na Mercedes Benz. Huyu anaendaga na Mercedes Benz nini? Mary Musyoka, msishutuke, msishangae kusikia Mary Musyoka hata hana Mazda. Hata kama hii ya mali safi, msishangae kuona Mary Musyoka hana ya mali safi hiyo Mazda. Lakini Mary Musyoka will make sure that go baby girl. Go baby girl. I don't care kama nitakula samaki, I don't care kama nitakula mayai ya kienyeji jioni. Hiyo birthday lazima nitavaa. Kama kuna Muamerika ataona hiyo birthday, ataona Mary Musyoka number 1, na nitawaambia very soon mtashangaa. Mtashangaa. Lazima mjue venye mtajibeba. Mnakuja birthday mnavaa bedsheet. Mkikuja birthday mnavaa bedsheet, nani ataona? Sasa wewe unavaa bedsheet. Wachana nayo. Abi au ya kushu. Ona nguo mwingine ananunuliwa. Mimi I tell you people, men are the way you treat them. Men are the way you treat them. Atakupea nguo ya 10,000 kama utamuonyesha you are worth 10,000. A man will give you a cloth worth 100,000 if he sees you are worth 100,000. And it is not even he sees, you are the one to show him you are worth 100,000. Ukionyesha mzee wako you are worth curtains, atakuvalisha curtains. Ona venye huyu ukuyu miezi ngapi? Miezi mbili, birthday milioni. Huwa ineke ndimufundithagia nginya ri? Mimi na shida yake hapa nikiwaambia, nikiwaambia, nikiwafundisha, nikiwafundisha, nikiwafundisha. What do you want? What do you want? Package yourself. Hakuna venye utakaa kama nyanya ambazo zimebondeka alafu unataka watu wa kununua tatumbao. No. Bondeka zinauzagwa mlima na 10. I'm telling you. That is how it is. It's nothing about anything wrong. Hawa watu wote wako wetu hapa. We to agree kwanza. We all came to TikTok to benefit, kusaidiana, watu wapendane, watu walambane. Hapa TikTok hakuna kusema mwanaume ni wako. Wacha nikuambie hata ule ameolewa na huyu Mkisii wa Amerika. Tukitaka kutembea kwa hiyo nyumba tutatembea. Anaitwa nani? Ule kasichana kale kaliolewa na Mkisii. Kanaitwa nani? Kale kaliolewa na Mkisii Amerika. Tukitaka kutembea sisi patatembea huko. Tutatembea. Si Shinedu, kuna kengine Shinedu bado tunaombea ndoa yake isimame. Tiffany, tukitaka kutembea kwa Tiffany tutatembea. Hii TikTok is for everybody. Hawa watu wote ni wetu. Ni wetu. Wewe ulipatia wao green card. Wewe ulitafutia wao kazi. Wewe uliwashukua ukawalea. Wewe ni mama yao. Mtu atakuja kukuambia uachane na mtu wa Amerika, ama mtu atakuja kukuambia uachane na mtu wake, labda akuwe babake ama mama yake. Lakini mtu amekutana naye hapa TikTok, Kenya aliofa, hata si tuko nayo, tutaofa. Tutaofa hivyo hivyo. Just package yourself well. Todo aliri, even you know these things are happening TikTok, are happening in real life. Mtu anapata mtu, mtu wako is very productive. You can actually make the best out of this. But wewe unajifanya kichwa gumu, unajifanya nyang'au, unajifanya korokoro, para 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 para, unaruka ruka, unaruka ruka, unatuambia, unatuimbia my man, my man, my man, my man, my man, my man, unamleta mastori mingi, unajipackage kama kitu ingine, alafu baadaye unakuta somebody else anakuja anamuholehia, haujui roho yake inataka kusonga. Roho yake inataka kusonga. Girls, know how to stay with these people. Know how to maintain them. Oh. Know how to maintain them. Oh. Mimi, I wish my sister Nyakwar could listen to me. I wish angekuwaga ananisikia, angetokaga hizi drama zote. Leo anaambiwa, leo anarogwa, kesho anarudiana, kesho kutwa anarogwa.
Kesho ingine anasema huyu Cindy ako na wivu, anataka Zack wangu. Kesho kutwa Zack ni mbaya, Cindy ni beshte yangu. Kesho ingine nyo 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 nyo. Oh. Oh. Ni besti yake. Besti wa kutap tap. Nyinyi mnaonaga mabesti wapi? Hapa TikTok watu ni wa kutap tap. The fact that unajulikana kwenyu na mimi najulikana kwetu haimaanishi sisi ni mabesti. Please, haimaanishi sisi ni mabesti. Wewe ati besti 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 makachiera. Besti na hata kwa ganesa kupata hiyo kama hiyo chakula watu walikula kwa birthday wagesa kupata. Hey, Hannah Benta anakula na community. Anakula na society. Tunakula, unaona tulikula, watu walikula mashakula mzuri. Did you see? Heri Hannah anarudisha kwa TikTok. Unaona Kei ameshapata marayo mkatasi. Ushaona? Ushaona kunaanza kukuona mazuri. Unaona hata mabrother wameanza kufurahia. Have you seen? That's how it's supposed to be. Lakini unakuwa na mtu na mana stress kinyadoge hata mtu hawezi kuja kubariki wengine. Wengine mnaambia mpaka magifta yenu masitupe gift. Ndio maana hamtapata hao watu. Ha! Mnaonaga Trisa anaambiaga mzee wake, enda upatie Githaiga Lion. Trisa carried. Manakuja hapa mananipea Lion. Wa! Wa! Mananipea Lion siba mzima. Mwingine manaambia hawa mabwana yao, usipea watu gift, usiwape gift, usiwape, because you think you can cage someone's son. Mtu amelelewa na mama yake, amekaa akachukua pesa yake akiwa kijana, akaenda kwa cyber cafe, akaandikisha green card, akatoka na green card akaenda majuu, akasaidika. Anakusaidia wewe, wewe anakusaidia literally. But wewe umepata usaidizi, unaona mwenzako hafai kupata usaidizi. What can you explain that? Na hajakwambia namsaidia nikose kukusaidia. You don't even know that there is enough for everybody. Mimi hata naambiaga watu wanachezaga game kuna enough for everybody, hata hawa magifta. Mimi sijailala njaa. Sijailala njaa. Mwingine hata lala njaa. Ukiingia tu you have enough for everybody. Ma. Ma. Sasa ona ameenda. Ameenda. Ule mwingine, hata ule mwingine najua kule kwingine ameenda. Mimi najua ameenda na najua mahali ameenda. Na mimi nafurahia because usipokuwa na wivu, God will bless you. Hizi mawivu ya kuambiaga magifta msigift watu, komeni. That is why you are being embarrassed. Kumbe ndio maana ile siku kulikuwa na maneno. Uncle Zack ungeniambia kulikuwa na maneno. Kuna siku Uncle Zack ananitumia tu gift, anapashwa. Watu wananiambia Uncle anapashwa, lakini mimi na ignore tu. Watu wanasema Uncle anapashwa. Kumbe kulikuwa na maneno. Yo, wachani niwaambie hizi vitu nashinda nikuambia. Do not go telling your men not to gift others. Don't go embarrassing them. Don't go bringing them all this drama. Wewe ni msichana, for crying out loud, you are a girl. A man in America is interested in you. Why are you coming to drink alcohol in TikTok live ukitapika mbele ya watu? Okay, sisemi ilikasirisha Zack because I don't know. Hata sijui, hata siko hapo, lakini anapenda tu maoni yangu. Why would you do that? Why would you drink alcohol before your man and tapika online? Just because mpaka unaweka live. Ah, ah, ah. What is that? Mbele na bwana yako ako hapa. Na unataka watu wamjue. Na unataka watu wamjue. Na ni mtu mkubwa, mtu mkubwa anaheshimika. Mtu mkubwa anaheshimika, ako na mavitu yake. Sisi tunakuja, wewe unakuja. In fact, unajua saa ingine hata wasichana wetu, you forget we are beggars. Na mimi nitaambia hivi. I will tell you slowly slowly. Hii kiburi inashika mpaka vijana. You people, you start begging for gifts like we have always done. Mtu anakubariki, anakutoa industry ya kubeg. Anakubariki, anakuwekea kanyumba, anakununulia kagari. Mnaanza madharau, mnaanza kiburi, mnajiona ni kama mlizaliwa Kileleshwa. Mnajiweka level ya watu ya Karen. It's not that way. They did not love you that way. They want that humble person. Wachana nayo hii mambo mingi. Wachana na hii kiburi mingi. They don't love that kiburi person. If they wanted that kiburi person, wagedea hata akina Azziad. Akina Azziad wangekuwa wanakaa na madeni. Wengine wenu mnapatiwa. Some people I know in TikTok are earning here more than even a million shillings a month. They are earning more secretaries. That does not mean uko na kiburi. Ulipendwa ukiwa witaidie. Ukiwa witaidie. Somebody is supporting you fully. Hiyo kiburi washana nayo. Reduce kama watu ya kawaida. Hifo, hifo tu. Nakwambia hautakuwa na hiyo masida. Hautakuwa na hiyo masida. Wangetaka hawa wasichana warembo warembo kunao, wangeendea hao. They have chosen not to support them. They have chosen to support you. Wewe mwenye unakuraga ugali asubuhi. When you stop eating that ugali, ukuje uonyeshe mimi nafanyanga na kuranga ngiri 100 kwa mwezi ama kwa wiki, they will be like, oh, ashafika level yangu. You know, wachana na hiyo maneno tafadhali. Stop that. Hii kiburi mingi ya kuonea wenzako ati ni wabaya, wachana nayo. Mimi nawaambia kwanza, mimi leo nataka nipashe hawa watu wetu wa America. I want to pasha them. Kuna watu wetu wako na watu wa America here and I want to pasha them. Honestly, it's not fair. Kweni humble. Na mimi nitawapatia good example. Na hata huyu Hannah Benta, huyu Hannah. Mnaona huyu Hannah? Hannah saisi nyumba yenye anakaa, manyumba manakaa, manalipa manyumba karibu ngiri 70. Ni nyumba ambayo mimi nalipa mwaka. Nyumba yake rent yake ya miezi 2 inaweza nimalizia mashida yangu miezi sijui miezi ngapi. You understand? Lakini she will always, hautaimpigia simu akose kushukua. Hutawahi fanya nini? Wewe ngojea tu mwingine amepatiwa mtu. Ameshukuliwa na mtu wa Amerika, amewekwa hapa Roysambu kwa bed sitter. Amewekwa Roysambu kwa bed sitter ama ameenda sana ameolewa. Wacha niache kwenda sana, mtaenda mtasema niko personal. Guys, hizi vitu, be humble. Know what you say, know how you do, know how you present yourself online. If somebody has loved you and has expressed his love for you and has even spent his money and his resources on you, that tells you that that person is serious with you. Even without seeing you, that person is serious with you. Lakini ukienda huko nje, you make it, ehe, umekuwa Queen Elizabeth. You make it, ehe, your friends now are nothing. You make it, nyinyi hamuna watu wa America. You make it, it will have a lot of problems, ladies and gentlemen. Ladies, I've always told you, second point, behave yourselves. I see ladies here wakijaribu kubishana na wanaume. Some things watu wabishanangi. Vitu zingine hata kubishana ni kujiaibisha. Kujibishana baka ni kujiaibisha. Na kuambiaga ukiona mwanaume maraya hapa TikTok, Chris anararanga na wanawake tatu, threesome, anaamuka anaenda narara na mwingine anampatia triplet. Lakini akisimama mbele ya kamera, he is still the Chris who is respected. Kasichana kameenda huko tu kamefinywa, labda hata ni kwiki, kamefinywa na huko kwa matanga, kataimbwa wiki mzima, hakawezi patiwa ile respect, kataonekana kama raya na kamefinywa huko kwa labda hata ni nyege zilikuwa, na unajua nyege zinakutaga kila mtu. Mwanaume anaonekana hero, wewe unaonekana something else. Don't bishana, don't kushindana nayo, wachana nayo. Bera, Bera Majesty, thank you. Wachana nayo. Ladies, wachana nayo. Mimi nilikuwa naona hii kitu. Mimi because I knew who Zack is. I knew deep down. I knew who Zack is. Na mimi nakwambia kama hana ameshikilia Zack, ashikilie tu hapo hapo. Ashikilie hapo hapo. Ashikilie hapo. Mimi that one I can nitampatia hiyo advice. Sikuwa najua. By yesterday mimi hata nilikuwa nadhani ni Samir. Mimi sikuwa najua Hannah alikuwa anasema I have a man. I never knew. And I've been wondering. Na nikakuwa namwambia I want to know the mysterious man. Oh. Mimi nilikuwa naona venye Nyakwara anakaa anarewa live. Naye Cindy ni mwingine. You know, even your friends should know. Your friends should know. If your friends, na unajua huyu ako na beshte yake na huyu beshte yake ako US. Na unajua kabisa kabisa ni mlevi. Si unaingia live ukionyesha your friend, eh? Ukionyeshana my friend amelewa guys, amelewa. And your ladies, tuache hiyo mchezo. Mimi nawaambia ukweli.
Mimi nawaambia ukweli. Mimi nawaambia ukweli. They are not dating. Oh, they are not dating na Hannah. Yaani bado hawaja date. Bado hawaja date. It's even sweeter now. It's even merrier. Itafundisha watu. Bado hawaja date. Tunaona venye mtu una focus. Hasa una focus kumpiganisha vita ya TikTok. Badala muende kwingine. Ufocus kutoka, utoke mahali. Mshidage. Unajua kila siku kutuambia, you know as we live in slum. Ona, you guys, did you see the kind of a birthday that he pulled? Okay, do you justify that the same man should be the man of Nyakwara kikaga pale kila siku anashindaka akisema ametoka slum? Si ni anafaa anatumia akili, angekuwa ashatoka hapo. Angekuwa anatumia akili, angekuwa ametolewa hapo kitabu. Lakini sasa kazi yako kama kila siku unatapika live TikTok unarewa, ni kazi gani hii? Hii ni kazi gani? Thegi jigwaga taikimuna gani kwa sababu mimi natakaga mtu atoke mahali, utoke uende ukiendaga, ukisaidiwa utoke ukienda. Kama mtu anaweza weka birthday Filarosa, inamaanisha anaweza kutoa kwa slum. Very fast. Very fast. Hannah, Zack was just supporting Hannah. That's okay, that's fine. Mimi semi hata semi na nini, lakini pia nani was crying. Alikuwa analia Nyakwara. But I'm also telling you that if you cannot be complaining every day, sometimes you are telling God to help you, God has helped you. Amekusaidia. If a person is able to hold somebody and have a very big birthday and give lions, huyo ni mtu anaweza kuhamisha. Tuambiane ukweli. Huyo ni mtu anaweza kutoa kwa hiyo mashida. Tuambiane ukweli. We are all praying to get out of somewhere. Tuambiane ukweli, even if it is you, I want you next time ukipata opportunity, think about yourself. Don't think about showing your friends how you have an American man and you have not even helped yourself. Don't think explaining how rich you'll be. Stop hallucinating how rich you'll become. Please, before you start thinking. Ni ndirokorana nikute tu na mtu mmoja hivi hivi, ni confusike akili. Kichwa yake imwambie Githaiga, I love you. Githaiga, I love you. I want to change your life. My God, you will change my life. You will change my life. Oh. Mnaona mpaka Ndegwa anaitisha deposit. Unaitisha mpaka deposit. Hivyo. Hiyo. Mba. Mtu uko na mtu hivyo alafu unachukua mpaka basi mnaenda Kisumu. Mimi niliona akipanda basi the last time and I wondered, why a bus? Why? Why a bus? Because you don't even think you have somebody who can. Mungu nakuomba hata mimi unipee hawa. Mutagi, kwani hakunaga mtu anaweza confuse njia? Hakuna mtu anaweza confuse njia nikujie. A confuse tu njia. Asahau hata niko na virusi. Ama hata huko Amerika, kwani hakuna hata kitang'aa kiko na virusi? Huyo unajua nisitaweza kushindana naye. Kwanza huyo naweza mtangaza mapema. Huyo tunaweza tangazana mapema. Najishikia watu wa TikTok pia ni moto. Hii TikTok pia ni moto. Hii mabirthday. Hey, Melelida anaangaliaga bwanake hivi. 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 Nakwambia mpaka tunamsekenyaga. Watu wakienda hivyo, I have her day. Yeye ajue tu mimi nakuja. Lakini mkianza kupigia mtu siku yake mwambie sikuji, sikuji. Sasa imagine mimi nikipigia nimwambie sikuji, Trisha mwambie hakuji, Baba Talisha mpigie mwambie hakuji, si angeisha roho. Mwambia heri ya jam ni deal na after kujam, aftermath ya birthday. Yeye alikuwa na birthday yake mzuri, ajam ikiisha tutadeal naye kesho. It's my sister, oh. We'll deal with each other. Jusa ningemwambia before the birthday, angenuna. Angenuna tu, angekaa hivi haoni Baba Talisha, haoni Githaiga, haoni Trisha, ange give up. Angeona hata kama wameniambia basi inamaanisha hata wengine watakuja. Lakini mimi honestly tumbo ilikuwa inaniuma. Singeenda kwa choo nishinde huko. Una imagine nishinde nikienda kwa choo na niko karibu na komanda. Can you imagine? Karibu na komanda angenikunywa chai mwezi 3. Angenikunywa chai 3 months. Wathuriria andũ, watu wameenda wamevaa nguo mpya mpya. Hakuna mtu amevaa hizo nguo tena. Jana ilikuwa nguo mpya mpya. Maplastiki igiakishwa kiberiti hivi kwa hiyo nyumba. Watu wangewaka mpaka manywele. Mpaka manywele ilikuwa inawaka shururu, ingewaka moto. Hizo maguo alafu unaenda kunyabia watu. Can you imagine? Alafu wako karibu na akina Ndegwa.
Alafu TCN. Yani they would have a picture of me that they would never change in their lives. Ladies and gentlemen, ingekuwa ni wewe ungeenda? It would be wise GITHAIGA kaa nyumbani, kaa ukijinyambia kwa nyumba, kaa nini, kama ni kama kwa Chris, kwa MC Chris. Huko ni kuzuri, ni kiwanja. Unaweza amuka ukimbie pale kwa barabara unyambe. Unaweza kizunguka hivi upitie nyuma ya Merilida huwa, halafu unaenda hivi. Unajua Merilida ako na haters wengi. Ukipita nyuma yake unyambe, wengine watadhani ni yeye. Pita bio, zunguka mara mbili, pita kwa MC Xtian, huwa lekerelia. Wakiangalia Xtian waone utambi watadhani ni yeye. Hivyo. No haria. Atumeka na Ndegwa na Tisian alafu ni nyambe, hata kama sio mimi, nitaonekana tu ni mimi. Yeah, hata mwingine unajua kuna place huwezi kaa. Can you imagine Ndegwa amekaa Tisian, Ndegwa, Hannah Benta, Trisha, halafu Chicha, halafu Kunyambwe. Nani atasuspectiwa? Tuongee ukweli. Nani atasuspectiwa amenyamba? Wataangalia nani? Wataangalia nani amenyamba? Some of these things are just real. Real life. Real life. Hata wasichana wakae hapo akina nani, akina Nihani. Nihani kale kingine kanaitwa nani? Hawa wasichana wawili wanani confusigi. Hawa wanadetigi, wanadetuka, wanadeti, wanadetuka. Hutu tusichana tudogo mnatuambia tutolewa. Ni mtu ila kantoka hika. Unajua mimi nashangaga kwani tunafagaga kukufa tukiwa tudogo. Mnatuambia tutolewa ama tunaendaga aje? Wanahurumiaga mabwana yao ya usoni. Mwadhani. Hutu tusichana au akina Ariani na Nihani, huto tukikaa chini hivyo, alafu akae na Kawira, alafu mtu mmoja anyabe. Si kuna mwenye atakuwa suspected ama hata Cindy. Wakae tu na Cindy, wakae tu hivyo, wakae Trisha, Hannah Benta, Cindy katikati yao, alafu hapo kando kuna Nihani, kuna Ariani, alafu mmoja anyambe. Wataona ni nani? Cindy amenyamba. Guys, hizo ndio vitu mimi sikuwa nataka aibu. Nikaona hapo nitaenda. Either way siwezi jificha mahali, labda nikae kwa meza ya kina Obidan. That is the only place. Na ukikaa kwa meza ya kina Chicha hata ukinyamba hawezi fanya hivi. Juu watu wote watadhani ni yao. Leo matige ko, at least hawa wanaweza vumilia. Hawa wanaweza vumilia. Obidan atavumilia asiambiwe ni yeye. Kuna place unaendaga mpaka hata sema mtu amenyamba. Nimekaa na sisi na alafu anyambe. Mimi naweza fanya hivi. Rigeka, we. Navumilia tu just in case. Because watu watasema ni GITHAIGA. Ladies and gentlemen, mimi sigeda kama nimeumwa na tumbo. Sigesa kwenda kama naumwa na tumbo. That is how I missed the birthday. Okay? Nilikuwa naumwa na tumbo. Lakini ingekuwa ni place nyingine ningeenda. Okay? Kama ni place ningeenda kunyabanyaba ije, kuna show huko ije, that one was okay. Hi Jemo. Lakini pare, we. Kwanza niliangalia kutoka kwetu mpaka huko it's like 2 hours. 2 hours kwa gari. Already hiyo ingekuwa ishani run off. Ningeingia ndani kama nimetafuta show. Mali Safi alipledge kwa birthday. Ah? Mali Safi alipledge. Hakupeana gift. Mali Safi alipledge kwa birthday. Na komanda alisema 7K. Alikula na deni. Na komanda alifanya nini? Lakini pia hata marafiki zetu ni vizuri pia kuwaambia. Ni vizuri pia kuwaambia GITHAIGA kukuja birthday. Sawa, GITHAIGA kukam birthday. Kwa hao watu wote walikuanga huko na walikuwa wanajua naenda. Ni nani kati yao mmoja tu alinipigia kuniuliza, GITHAIGA, kwani umechelewa? GITHAIGA WhatsApp. Na kama ningekuwa nimepata accident, na kama ningekuwa nimekufa kwa barabara, na kama ningekuwa Kenyatta. Do you know none of them hata angeniuliza tu GITHAIGA WhatsApp. Hakuna hata mmoja angeniuliza. Shikia alitoroka before gifts zipeanwe. Yo. Guys, Unajua pia saa ingine nashangaa, mlikuwa mnataka tu Githaiga niende tu nionekane kwa kamera. But kama nimesema nakuja na saa 7 nishasema na come. Nishasema by saa 7 saa 8. You know kwa group nimesema na come na sijakuja na ishafika 7. All of them have my number. All of them have my number. After they've noticed Githaiga is not here. Si kuniulizia kwa live, nyinyi hamjui kwenye niko. Hamjui kwenye niko. You don't know where I am. Nobody has called me to ask me. Sasa ndio mnaniuliza nilikuwa wapi. You don't know where I am. Nobody could call me out of all my friends hao waniambie Githaiga, tulikuwa tunaenda birthday na ulikuwa sawa kuwa na maneno na ukaconfirm una come, yes. Why have you not come? Where are you? Unajua nilijiuliza if something happened to me hadi saa hizi na nikose kuingia live hadi saa hizi, imagine wangekuwa wamejua. Pia hiyo kuna penye tutabiana maneno. Tutabiana maneno kabla mtu asikasirike. Msikuwe mnakasirikiana. Let us be responsible beyond, let us be responsible beyond these cameras. Let us be responsible of each other beyond the cameras. Let us be responsible of each other beyond the cameras. Kidogo. Hii kidogo ni mzuri because mimi nafikiria honestly kuna venye ningeenda kwa birthday mtu akose kukuja nimpigie na nimuulize, hey, what's up, kwani hujafika? Lakini the fact that nobody, hata mimi hapo nikasema okay, so hata mimi sina shida kukosa kuenda, so sina shida hiyo, tukue wa kweli na tukue wangwana. If nobody called to know whether kwa nini hujafika, because honestly if you agree with somebody you are coming and nobody calls you. Na mimi semi birthday girl, of course there is no way Hannah could have, because she was all busy and everything, but since everybody else is my friend and all of them are my, and tuka agree na kuja and nobody did dare maybe ask me Githaiga and what happened. I think there is more beyond guys. Tuko anyway, wacha mimi niache kusema hizo sana, sitaki kuongea sana. Hey, Cindy alilia kwa gate. Cindy hakuwa kwa gate. Cindy had confirmed she's coming. Me, I saw that in the group. Aliconfirm ana come kwa group. Aliwekwa kwa group. Hata after kukanyagana na Hannah. Na maana nilikuwa nawaambia, Cindy kwa group, Cindy amesema ana come. So Cindy hakuenda because Cindy alikuwa amepromise anaenda but hakuenda. Githaiga, unajua agent wa Europe countries? Mi sijui agent wa Europe countries genuine. The ones I know are fake. Akina Lish. Mimi the list of fake naweza kutolea. The genuine sina hiyo list. Lakini fake, unajua mimi ni mtu wa chai. Watu wakioshwa ndio wanakujaga kuniambia. So the list of fake ones I have. The list of the real ones sina. Mitu was concerned about you. Na si angenipigia komando, ungenipigia simu ujue kwa nini sijakuja. Na unajua singekosa kukuja nikijua unakuja. Mimi hata nilishangaa yo. Yesterday nobody could find a reason why I could not come. Commander was there. Na kila mtu angejua ningejaribu Risha atuletee result. Sasa mnatuma nisome makomenti yote. Unajua mnaandikaga comment mingi. Fafa Wangeshi alikuwa analia. Ndio niko kimuhe nyodo. Especially the person who you are sitting with the same table na kulikuwa na majina kwa kila table. Can you imagine somebody was seated, my table is next, written Githaiga, but that person could not call me. Who was that? Nani kwanza alikuwa amekaa karibu na jina yangu? Aki msiniambie. Watu wenye mlikuwa kwa birthday msiniambie. Nitamkasirikia, msiniambie. Kawira alikuanga na 3K. Yeah. Kawira. Command Ndegwa. Mali Safi, Merilinda, hey. Chicha, Ndegwa, si Ndegwa, Alois, Nihan, Mwite alikutafuta, Cashboy, Commander pledged. Wewe mtaniambia Commander alipeana nini kwa gift? Wacha tuache na story ya kwangu. Kwani birthday ilikuwa yangu? There is nothing big about that. Commander kwa nini kwa gift? M-Pesa 30K. Oh, M-Pesa. Huyo lazima alitoa 50. Huyo lazima alitoa 50. Ka 50 ama ka 20.
Ka 50 ama ka 20. Ningekuwa ngetoa ka 15. Ndio ningemtoanisha anipeka 15. Ningemtoanisha anipeka 15. Lakini hawakuwa wamevaa vibaya, walikuwa wamevaa vizuri isipokuwa wanaume. Na wanaume ni venye wamezeeka. Akina Mali Safi, birthday ni za watoto. Akina Chicha, akina Obidandera, hata nyinyi mme overgrow birthday. You have grown too much. You have grown old. Mumezeeka for sure. Akina Chicha kwendaga birthday na masuti. These girls are demure, these are socialites. Nyinyi mnaenda na masuti kwa mabirthday just because mnasavingi chai. Kaeni TikTok nani? Wacha wasichana waende. Hasa wameshatutoa kwa mabirthday ya kutuweka mabirthday huku ya mahoteli dogo dogo, wameanza kutupeleka kiuko makilimani. Hapo ndio una draw the line. Wamefika level yenye si yako, una drop. You drop, learn to drop. Sio kila mahali gari hizi zenyu haziwezi enda Kisumu Mataga. Lakini hapa juu zinazunguka zikipigia moshi watu wa Kempinski. Munaseeka, muna drop, munaashia hawa wanaenda mabirthday. Hata nyinyi mnakuwa mnafika hii marefo, mnaanza kusponsor watu. You start sponsoring these girls. Unajua hata malaya unauzanga, unauza, unauza, inafika mahali unaanza kusupport kazi, unaanza kununua. Mungu anakubariki, unaanza kununua. You start supporting the industry. There is no way utaenda birthday uishi kukula keki za wenyewe at your age. Chicha. At your age. Mali Safi, guys, inafaa mkujange children's home na mnakaa huko nyuma. Huko nyuma kwa viti za nyuma huko. Hata hamfai kuwa mnasimama kila saa watu wanaimba na nini, mnakaa tu hapo mnaeleweka nyinyi elders. Hamkuna venye mtaanza kutuvalia matai zingine. Yo, mnatuletea the vintage. Vintage. Eh? Ati vijana wa zamani. Hapana, hiyo vitu tuachie akina Ndegwa. Akina Ndegwa wanashona mishono. Mishono, mishono. Hata wale vijana wadogo akina Tisian, wana akina Young Brad Kamotho wananunua viatu, wanakaa kama wanatembea kwa stairs. Maviatu kubwa kubwa. Akina Shisha wanakuja na masharpshooter. Masharpshooter. Na masuti ingine inakaa kama mlisimamia harusi, ni kama mlienda event ya seventh day ama kama si event ya seventh day. Unajua hizi suti za white and red and black, that combination of a red tie, black suit, white shirt. Have you seen that combination? Wanaume tafadhali, miaka inapita, wachana na birthday, vijana wadogo waende waenjoy na miaka yenu huko. Mnaendaga kufanya nini? Wacha akina Ndegwa waende waka have fun. Wakitoka hapo waende Habanos. Sasa unaona nani? Chicha na matako yake kubwa Habanos. Chicha matako yako kubwa. Wengine wanaimba ile kawimbo. Mnajua ile kawimbo inaimbaga? Ene eh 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 eh. Hiyo kawimbo si ni ya vijana. Chicha at your age. Unafanya hivi mpaka anashika hivi ma. Ah. Singine hawa wanaume mnatufanyianga maneno singine si fair. Some of these things, wachana na hawa wasichana wafanye hizi vitu. Let them go. Hawa wasichana wakienda Habanos, they want to look at wale wanaume wako na mapesa wanakuja karibu na wao. Nyinyi watu ya TikTok mnawakwamilia tu. Mnakwamilia, mko hapo kando ya Nihani. Kando ya kina Hana. Wasichana walikuwa wamekuja wamejitayarisha, after this tunaenda out. Wewe ulikuwa umekuja na suti, unaenda nayo out. Let girls be. Let them be. Unajua ni kama hawatakaki kuwaambia. Wasichana wametoana wanaenda Habanos after party, girls night out, akina Maureen, makeup. That is where the makeup was needed. Si kuja kuwafurahisha huko Kempinski. Hawa wanaume wa TikTok wanadhanigi ni hawa wanafurahishagwa na hizi makeup. They don't make those makeups for you. It is for the after party. Huko Habanos. Matu mwanakuja na Range Rover. Wewe na hii Subaru yako KX. Bado umekuja umewafuata, umepatiwa chakula ya bure Kempinski, unatokana huko unawafuata nayo bado na mosi kuru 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 Habanos. Unaenda tena after ukiingia, badala uende ukatafute wasichana na huko manaenda manakaa katikati yao. Uonekane wewe ni basuka. Na dole kido utakuja kutafuta wasichana na wasichana wapate maisha. Let them be. Wanaume wa TikTok wacheni hizi drama. You are too old. Thank you Dama. Miaka ingine soga kando. Mimi sitaki kuona watu wanaenda birthday hivyo. Ati Mali Safi birthday unaanza kukimbizana na birthday girls. Hannah Benta anafika miaka 21, Mali Safi uko na miaka 39. Tena unaenda happy birthday Hannah, happy birthday Benta. Hey, you are too much.
Hizo vitu achia kina Ndegwa, hao hata wanaweza enda hata walale pamoja afterwards. Wewe shushu uka toka hapo. Ama hata ukienda hiyo birthday, labda ni wenyu, labda unampenda sana, ukienda birthday toka enda nyumbani, washa kushinda ukikimbia, unakimbia, you are everywhere. Ati kila photoshoot, photoshoot, mpaka cameraman anashangaa na huyu mzee haoni hawa ni wasichana wanafanya vitu zao, anataka picha ya Instagram, wewe uko hapo kishida. Tunaweza piga picha Mary Musyoka, tunaweza piga. Musyoka anataka the best shot. Wewe ndio huyu unashang'ang'ana ng'ang'ana nani? Wanaume wa TikTok, let us also learn to behave before these girls. Sisi kazi yetu hatu invest. We have not invested. Look at them. Nani alikuwa amevaa isipokuwa Ndegwa na investingi. These others don't invest. Ki t-shirt, komada, t-shirt, yefurana, yitrosa ya jeans imetight hivi kama ka hipster tosha na kiatu tosa. Sisi wanaume hatu invest mali safi suti na ni kama amevaa mara 12. Hiyo suti ni mseta si mpya tosha. Chicha, t-shirt, na kitrosa tosha. Wasichana wameshona nguo za 120,000, nguo ya 70K, nguo ya 90K, nguo ya 30,000, makeup ya 10,000. Alafu anaenda Habanos kuona kama leo atapata nyota. Unaenda na matako yako kubwa na hiyo t-shirt yako ya jezi, unaenda unakalisha matako hapo ukitigisha. Sasa ingine hata matako mananuka mafi. Soga. Hai Nyakwar. Nyakwar, tumekuwa hapa na chai yako. Wewe unatuunganisha hii wiki yote. Thank you for the money gun. Nitakupigia simu. Niko na chai ya jioni. Guys, men learn to respect. Wasichana wacheni wa have their time. Wametuita kwa birthday ya hoteli. We Chicha hujaingia Villa Rosa Kempinski. Umeingishwa Villa Rosa Kempinski. Umeingia umekula chakula ya bure. Sawa, wacha waende, hata waende Habanos wa have their time. Na hata ukienda nao, si ukae huko kando, ukae na wababa wenzako. Huko ndio baba wako, wako huko kaka na mandume zinanunua Glenfiddich. Wacha kukaa na wasichana hapa mana shukua Red Label. Kaa huko na madume ma Glenfiddich. Ndio ukae ukiangalia hivi ukisema, waiter, I want to clear that bill. Hivyo kaa wanaume. Lakini nyinyi mnaendaga mnakaa tu karibu na wasichana. Mnakaa na wao hata wapati watu. Wanatoka hapo saa 8 wakiwa warevi, wakiwa single, mguo ni shia giriga na limwe, anashangaa watarudisha aje. Labda mtu alikuwa amekuja angetoka na Range Rover. Wewe unakuja unakalia hapo na domukua na Subaru hiyo yako. Kuna miaka imepita TikTokers kuenda birthday. Kuna watu wakifika tutakuwa tunawaambia. Mimi na nimesema kwanza saizi Chicha, nani mwingine? Nyakwar hakuenda. Nyakwar hapo hapo. Nyakwar, Chicha, mali safi. Hii kazi ya kukibisana na mabirthday ya watoto wachaneni nayo. Alafu mnaenda kupledge gift because mumezoea zile birthday za one bedroom. Zile tunafungaga stima, tunahakisha TV. Hizo ndio tumezoea. Zile ambazo gift ni mzinga. Tunakuja na mzinga ya chrome. Tunashikana watu wawili wawili, hiyo ndio entrance. That is what we are used to. Sasa wewe unajingangana tu. Wameenda mpaka Habanos, naenda nao Habanos. Unajiweka refu ambayo si yako mpaka wanaongea Kizungu. Thank you Mashir. Mpaka wanaongea Kizungu. Akina Mashir mtu yake anatoka Amerika. Watu wanatoka Amerika wanakuja this 5-star hotel, unaenda huko na suti na tai ambayo uliiba nayo kwaya 5 years ago. Hiyo ndio tai unaona ni ya red. Unakuja nayo. Yo, mimi nimwambia tokeni kwenda mabirthday ya watoto. Wacheni hizo madrama, tuone akina Ndegwa, akina nani, wale watu wa Ndegwa, wale vijana wako na marasta, akina Tiziani, hao wanaweza bebana, wapelekane hata kwa manyumba zao, wafanye nini, those are young people. Wengine mko na watoto watatu, mnaenda kwa bash za watoto. Mko na watoto 4, unaenda kwa bash za watoto. Kuongea ukweli. Na hata ukitoka bash, hiyo si maneno. Ukitoka bash, unaenda unaingia, unawafuata after party, unaenda kuwaharibia soko. Unaenda kuwaharibia soko kwa nini? A1. Tumeingia A1 kwani? A2, si tuko A2. Kwa nini unaenda kuharibia wengine soko? Mimi sikupenda. Sasa niliona live za Habanos. Nikiona akina Chicha wakitingisha matako Habanos, nikashangaa walienda kufanya nini? Those are girls. Walikuwa wamevaa mgongo nje. Hiyo mgongo nje ilikuwa inaenda juu ya wasichana waende after party, they have their time in the bar with men of their league.
Nyinyi mambo yenu mlimalizana pale nje ya Kempinski. Ukitoka Kempinski enda nyumbani, Chicha, ingia kwa Subaru yako enda Eastland. Ni Eastland kana nenako. Mali safi, ingia kwa Vitz, rudi kwako. That is the drama ended at Kempinski. Kushukua miguu tena kwa ati mnaenda girls, mnaenda team girls. Watu wanaenda na malimusini. Kuna gari ilikuwaga na nani? Na Mirimusioka na yeye. Mirimusioka hiyo ni nini ulienda nayo? Hiyo baka inapiga kona, inaweka jam kwa barabara. Watu wawili mnaenda na gari kubwa. Hao watu baka Zakayo anafaa kuitisha tax. Todo alili. Gari inatoshana basi. Na hiyo ni masaa ya rush hour. Wanafungia gari za Kagemi. Na sasa hiyo ni Mirimusioka kwa ndani, ungejua anauzaga nguo TikTok. Hey. Kumbe tunapigwa mapresha huku nje. Kumbe hata wako wanatembeaga na malimusini. Hey, Mirimusioka ndiye mtuba ya TikTok. Hey, na ndio na limusini. Watu wanakuja na malimusini, wakitoka wanasemana girls, we are going to Habanos for the party, malimusini. Chicha ndio huyo. Kwa kale kanini yake ka. Na kukosaki kasichana kamoja akanaga fare. Hakosaki kamoja akanaga fare. Utanipea lift Chicha. Mali safi. Utanipea lift. Mimi sijuagi mnaendaga. How do you go to somebody's birthday bila hata lift? Mimi sijui wasichana inakuanga. Kuna wengine pia, wengine wanakuanga sijui aje. Washage ni kujiweka mahali ufai. Stop those leagues. Girls, especially this TikTok, especially fans. Wachangeni kujipea hizo ma leagues. Vitu za TikTok zisiwapee pressure. Kama huwezi kitu huwezi, wachana nayo. Mnajua ile siku ya kamanda, ile si ya kamanda ya hata huyu marehemu Otuoma. Do you remember the day tulikuanga viewing, body viewing and then the mortuary tukirudisha? Do you know how many girls were loitering there? GITHAIGA, kuna space, gari yenyu iko na space, gari yenyu iko na space. And I was wondering, nani wewe si mjane hujakufiwa? Sio sister yako. Wewe kwanza hii accent ni ya mlima. Sio lazima. What is it? Why are you running up? Mwingine mpaka anakimbisha mali safi. And literally I told, tulimwambia ndio huyo mali safi hata ametoka. Anakimbia mbio hivi. Hivi ameshika nguo hivi. Anakimbia kusimamisha mali safi ampatie lift. Yo. Yo. Ladies, some of these things, they are not a must. They are not a must. Tukizika Chira, mliona wengine? Mimi nafanya transport. Watu wamefanya, wamepanga, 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 wanabaki wa mama kama na hakuna wanaume. Men like women like 9. And then kuna kijana mmoja ama wawili, lakini huyu unaangalia unaona huyu ni brother. Huyu ametoka tu na hapa, ameruka hapa Kahawa West, amekuja amesikia kuna form. Yeye amebaki, yeye hana fare. Lakini wamama ni kama 8 and some of them are big women, mature women, wa mama. Mama ya mtu, na anakuambia kabisa, mimi GITHAIGA wacha tu nirudi, maana sina fare na mmenirusha. Kama sitaenda hii matanga ni kama hamtaki watu wengine waende. And I was like, mom, if I was you and I don't have fare like this, I would not be insisting to go. Na kitu ikitendeka huko, alafu mkuje kutuambia mlitombwa. Wakuja kutuambia walifanywa threesome. Hivyo ndio wanafanyaga. Hawana za kutoka, hawana fare. Uko na fare, uko na hii, uko na hii, uko na hii, hiyo matanga hata kule kwa utu. Kama ni kamweredho ya watu nyuma ya tent, everybody, everybody, everybody. GITHAIGA 200, uko na 200, uko na 200. Hivi ndio mnajipeananga. Hivi ndio mnajipeananga. Not a must. Wachana nayo. Usicheke kwa makrasi. Wachana nayo. Miaka ikisonga uone hapa miaka nani sasa Chicha. Hizo wachana nayo. Wachana nayo. Huyu wachia hawa wasichana wafanye hizi vitu. These girls are 20, 21, 22 years old. You are 39 years old. You are 40 years, 41. Uko na miaka 38. You deserve to become a sponsor now. You should be sponsoring these girls. Si kushindana nao kutwaki. Ati Villa Rosa kutwaki na uko na miaka 30. Akina Shisha, kaeni kando, retire now. Retire. Ndio maana hata match. People are wearing, hata kama mkisema ni red na black, ni modern red and black. Sio suti ya kwaya mali safi, modern red and black ya birthday ya Villa Rosa. Sasa mkikuja na tai za plastic zina shine mpaka zina reflect watu kwa live.
Ukiangalia ina reflect, inaweza choma mtu macho. Hizo wachana nayo. Hizo mambo ya vintage, vintage buddies, vintage buddies, vintage buddies. Mataenda kwa birthday ya Kapunyi. Vintage buddies mataenda kwa birthday ya Kapunyi. Hii mambo ya kushindana na hawa watoto wachana nayo. Vijana wanavaa viatu, wanatembea huku juu. Eh? Alafu nyinyi mnakuja na sharpshooter, Obi Dandera, Chicha, Mali Safi, retire. Peter Kioi. Kioi. Nilikuwa nimesahau wapi Kioi. Kioi alienda jana. Kioi alienda jana. Alikuwa? Hakukuwa. Oh. Kioi hakuenda. Kioi aliandika kwa group. Yeye aliandika kwa group hata kuja. Alisema heri abaki akihesabu ngano. I guess kuna mtu alikosana something. Something happened. Aliniambia ni nini? Either ameambiwa asikuje na mtu. Kitu kama something happened. Kitu ili happen. Akasema heri abaki akihesabu ngano, lakini I thought atakam. Kuna kitu ili happen. Eti Obi alivaa shati ya wajane. Ah. Juu ya Frizzle. Mimi najua Kioi something. Kioi has kuna watu wangekuja wakiwa, lakini sote walienda. Mwiti je, Mwiti alienda. Mwiti alienda. Ni mimi tu sikuenda. Na Dada Sara milionea, hiyo ilinipita. Nilikuwa nataka kutuonesha Dada Sara. Hiyo nayo nilikuwa nataka kutuonesha Dada Sara. Don Gray, Don Gray ni better. Unajua Don Gray, guys. Don Gray is better. Don Gray anajua ku play with the trends. You see Don Gray, you cannot say he is Chicha. You cannot say he is Chicha. Ukisikia red na black ni jersey na trouser ya black. Hata siafai hata kiatu adunge, ile viatu wanasemaga wanadunga. Don Gray at least anakaa. Eh? Anakaa, hata unaweza simama naye mbele ya watu. Hasa ile huyu amevaa jersey. Tumbo iko huku na umevaa jersey. Unimagine jersey sasa wengine tubaki mabirthday ya Ruiru. Kuna hiyo mabirthday ya leo. Watu wengine jana wangeenda birthday ya leo, twende Ruiru. Huko ni kukimbia, kucheza, kumuke mudhulie huko iko sawa, mautambi zote zikuje. Hiyo mautabi yote kwa Chris, hiyo iko sawa. Lakini hii mambo ya wasichana, wasichana hii wanafaa hivi, wana spend that thousand on makeup, alafu mnaenda kuangalia habinos, mnaenda kuangalia mpaka hawapati mzee, hawapati hata nyota, hawapati hata nini. Ah. Na nyinyi pia mkuwe mnawaambia wasichana, you are spending so much money on one cloth ili muende nayo Habanos. Masaa ya kwenda Habanos hawa wanawafuata. Wanawafuata nini? Mwambiage wakae na huko. Mnaambia birthday hana ishaisha. Mwanaambia wakae kando. Nyinyi mnakaa hapa kando mkiwa very supu, mkiwa very demure, mnawatega. Sasa imagine akina Nihan venye wamevaa hivyo, wanakaa hivyo, wanakaa vizuri, wameenda Habanos, alafu Chicha anaenda kutingisha matako hapo. Daiwo, daiwo, oh daiwo, eh, oh daiwo, daiwo, daiwo. Ah! Ah! Do you know mimi ningekuwa hapo ningemwambia hapana. Go! Hey! Unavaa sweatpants ya black na jersey. Alafu unakuja daiwo, daiwo, unakunywa, una sip moja. Unajua lazima usip, una sip nini? You are sipping on a budget. Daiwo, you are dancing, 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 dancing. Alafu una sip kidogo. You know? Wanaume wako huko juu, unajua wale wanakaga huko juu hata wasimamagi wanaangaliaga hivi. Wanaambiana Wakamau, unaona Njoroge, unaona wale. Na kale ni kama nakaonaga. Kale kama si TikTok. Ukaone vizuri kale yale. Kale ni mwaki. Alafu wanakuona hapo ukitigisha matako unaamka. Naiyo, naiyo. Ah, saka kado. Wasichana walifanya hiyo mambo yote, maende Habanosi, waende after party, waonekane. Those videos are mwa. Mwa until mnatokea na matako. Na the problem is you're in the wrong audience. Unaona ingekuwa ni akina Degwa wako hapo. Akina Degwa. Wewe wangekuwa wanakaa vizuri. Unaona ule brother nani? Anaitwa nani? Brother, my brother, they look very demure. Baka makina Hana watasikia vizuri wakidance na akina. Imagine venye Hana anakaa akina Nihani, alafu ukuje kutigisha matako juu mbele yangu ukifanya daiwo, daiwo. Ah. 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 It's embarrassing. The birthday inaishia kwa counter. Birthday kama hii ya Chris Ndio mnatokanga mnaenda kwa bar. Hiyo ndio mnatokanga mnaenda kwa bar huko mnaweza iba dai huo because is birthday ya Chris, lakini hii birthday girls atu wameenda na wamevaa red na waliambiana mnaona baki ile nguo ya nani ya Maureen ina mtoto hapa. Mnaona ile nguo hichi sawa wasichana baka manaeka nguo zingine siku hizi magogo iko mgogo iko wasi no ikie dina guku no ikie dina shiracuha uguo. Lakini wasichana mnajua ku exaggerate matako. Mnajua kuna vitu mkifanya si matako itaonekana mkubwa. Ukivaa kaguo, hata mimi nikivaa kaguo kanafika hapa hivyo, lazima itashomoka hivi. Eh? Lazima itashomoka. Mnajua tips ni kama zile za kupiga picha. Unajua kuna venye unaweza piga picha hivi. Mnajua kwa nini wasichana wanapigaga hivi? Ndio sionekane siko hivi. But men don't have brains. Hawajuagi matili mitwe. Hawajuagi hizo picha. Wanaonaga tu wako hivi. Ni juu sionekane simenraj. Na pia kuna nguo zingine niliona jana za kunonesha, za kufanya hivi, za kuifanya hivi. Mnaweka maguo mawazi mawazi. Hiyo mawazi watu walikuwa wanaenda event ya Habanos. Ya? Kulikuwa na mamilionea, kuna ule msichana wa Meru, milionea. Kulikuwa na akina Komada, mamilionea. Manenda Habanos, manenda kununua Glenfiddich. Glenfiddich. Alafu there is Chicha. Mwenye nakunywaga Tusker cider pekee. Nakunywaga Tusker right. Juu unajua tu hiyo yako bill haitapita 2000. Kaa huko. Soka hapa, washa wasichana wause. Kaa huko kando na akina Abdul mkicheza pool. If that's how they are supposed to do. Mnaacha wasichana huko. Mnaenda huko na Xtian, mnacheza pool huko. Mnakunywa kaunti mkishikiana, mkichangiana na huko you know, you do your things there. Unaachana na akina wasichana wanakaa hapa wakiangalia wakiongelesha na waiter. Wengine mmekava wasichana hivi mpaka waiter hawezi wafikia. Ni hani unataka nini? Leta guarana mbili unawaitishia mpaka. Excuse me, hujui kama huyo waiter ametumwa na kakaratasi apitishie huyo msichana hapo kando. Sasa ingine unakaa kando. You sit down, you get out of that space and let girls have their own time. Are we together? Na Kawira alienda Habanos. Kawira labda alienda kununuliwa. Kawira no kugulirwo, hapana haesi. Labda kununuliwa. Labda kununuliwa, hapana. Tizian was just okay. Tizian was just okay. Labda wamama wa kitambo ndio wanaweza ona Tizian alikuwanga na shida. Akiasa waambie hiyo maguo amevaa. Hiyo ni maguo, that is how they dress. That is their style of dressing. Hiyo ni style yako. Haujaona mavijana wengine wanavaa mishipi inafika kwa magoti? Hiyo ni mastailo yao, wanavaa majaketi makubwa hivyo hivyo. Na ndio maana nasema hizi vitu akina Chicha hawawezi fuatanisha, they cannot. Hawawezi fuatanisha na trends za hawa. Wanafaa kuwaachia birthday. Wanafaa waachie watoto birthday. Wanakuja wanatazama kama wengine tunatazama mabirthday ya watoto. Miaka yetu ilipita. Ilipita tena sasa hivi venye Chicha anakujaga birthday ya kila mtu. Tutaenda birthday ya Chicha. Twende tukamuibia, tunangojea birthday boy aingie. Hariri! Happy birthday Chicha. Ama mna expect nini? Chicha, mnataka siku moja mfanye birthday ama mali safi? Happy birthday mali safi. Kata keki. Kata usiogope. Birthday washia hawa watoto. Washia hawa watoto. Sisi hiyo miaka ipite tu. Hiyo miaka ipite tu. Hai, washia watoto birthday. Sisi tuoneage tu live. Hiyo nini ipite. Sasa imagine together that today is Chicha's birthday. Tumeitwa hotel what in Westland. Tunangojea birthday boy. Tuachane na hiyo maneno. Hii mambo tuachie akina Nihan. Tuachie akina Nihan na akina nani. Si ni kama ile siku huyu anaitwa Abdul. Abdul alini-invite birthday yake, hata siku reply. Si tulikuwa na nyinyi hapa. Si niliuliza Abdul mwanaume tena anataka mimi niamke hapa nitembee nipande cab. Niende 2 hours. Ndihe cab giri giri. Hata nimeenda birthday ya Abdul. Juu unazaliwa? Ama umezaliwa leo ama ndikio kila ni. Oh. Hata pale napenda Siwezi amka. Oh, ati tumeenda birthday ya Abdul. Ati sasa nianze kuvaa, nianze niende na nywele, niende ba. Guys, ladies and gentlemen, hii ma birthday washana nayo. Washana nayo. Washana nayo, especially kama huwezi kwenda na trend. Kama huwezi kwenda na trend. Na nimwambia.